So ukiangalia sasa stadium kumejaa watu. Na hii si game ya KPL, si game ya timu kubwa, ni mafans. What do you think about that?
Positivity na feel fiti, najua yani vile kama timu yetu venye tumejisai, najua tutaichukua.
Kuangalia timu yenu, watu wanasema mmejaza kelele mingi online, lakini kwa ground mambo ni different. What do you think about that?
Tulieni mpangwe, tulieni mpangwe. Unajua kwa ground si lazima kuonyesha everything, so watu watulie wapangwe.
Wapango. So tukiangalia sahi, what do you think about the culture ya football in Africa ama in Kenya?
Yeah.
So tukiangalia juzi after Arsenal have been after 22 years walicheza pale Archives, si ndio? Wakaamua fans wa Man pia walifanya yao pale pia Archives pia wakasema kuwa na game ya Arsenal fans versus Man U fans. What do you think about the culture of football?
Yeah. I feel like it's a good thing. Apart from just football, inaleta hiyo social awareness, wase wanakam pamoja. And pia for the young people wakiona such like things, they really focus a lot. Alafu, we really don't know what the future holds. Maybe in the next coming years we'll be among the best players. So yeah, we just keep on doing it until the time comes.
So what in case in bad luck, what if team yenu mulose leo? What do you feel about?
Unajua sisi Arsenali, sisi hatunanga, we're not like other, we're used, like in case something like that happens, it's fine. Tunakubali and we move on to the next. But positivity all the way. So we're pretty much sure that we're gonna take it today.
So ni player mgani wa timu hii ya Arsenal anacheza leo? A player to watch. Player mgani tunafaa kuwatch sana kwa hii timu ya Arsenal ya leo?
Hii leo, a number of them. Kuna Nikki Big Fish, kuna Chris Darling, kuna anaitwa nani?
Idiot.
Idioti. We have this Arsenal, nimesahau jina, but wako wengi, yeah. It's a whole team, so kusupport the whole team, tuwawatch tu wote tuone. Yeah, 'cause ni a whole team ndio ina lead into winning, so we have to embrace wote.
Najua fans wa Arsenal ni wengi au plus wa Man U ni wengi Kenya mzima, basi watu wameweza kufika leo.
Yeah.
So what can you tell to the Arsenal fans ama the football fans wajafika ma stadium?
Wenye wako hapa tunawawakilisha.
Yeah.
Yeah, we're gonna make them proud. Yeah.
Tukiona Arsenal kidogo, World Cup ishaanza. Wa support team gani kwa World Cup?
France, England.
Wacheza bado. So but tumekuwa kuna game.
Bado.
So what do you think about the games zinaendelea?
Yeah.
What do you think?
Wacha tuone, si ndo zimeanza tu.
Yeah.
Let's give ourselves time tuone venye kunaenda. Yeah.
So juzi kulikuwa na game ya Morocco, game ya kwanza ilikuwa game ya South Africa wakicheza na Mexico.
Yeah.
But tunaona watu wengi, mafans wengi wa football wasupport Mexico, hawakusupport South Africa.
Walikuwa na support. Yeah.
What do you think about that?
I just feel like Africans bado hatujafika, 'cause hata ukisema una support na unajua kuna mali inaenda, so haina hata ulie mara mbili, haina hata ulie Arsenal wame lose nini Champions League tena ukuja ulie the second time.
Champion. Kwa PSG.
So at least una way unaona okay, gani ina make sense, and then you go with yenye haitakuwa break times too.
Okay.
Yeah.
Dana, kumekuwa na timu ya maboys na najua ma Arsenal girls ni wengi, mabadi nini. Hebu tuambie tutaona timu ya Arsenal fans lini?
Arsenal fans
Mnajipanga maybe mcreate team next tuone game yenu.
ya madem ama ya kila
Ya madem.
Ya madem hapa.
Okay, so far sijasikia any news about it, but in case there's something like that, I'm glad, I'm willing to be in nijue the way forward.
Utacheza
Unacheza?
Of course, kwani sikai kucheza?
Namba gani? Namba gani? Namba gani?
position gani?
Position gani?
Tajua hiyo time ikifika.
Hujajua bado.
Yeah.
So tukimalizia malizia, what are the final words kwa game ya leo kwa fans watu wa Arsenal kwa Kenya na plus kwa World Cup?
Yeah, football is just a game. As much as it unites us together, bado tunapendana. Tukiwin, tukilose, either way, it's fine. We celebrate the winning team and we move on as we still plan to win on the next thing. But pretty much sure we're gonna win. So each to their own. When you win, all the best.
Wasikie kwa roho, si ndio?
Ah, hakuna kuweka kwa roho.
Asante sana. Have a good day. Good luck.
You too.
Asante.
Thank you.
What's next?
Oh, excuse, saidia mic.
Arsenal girlfriend na siku imefika.
Eh, siku imefika.
Kwanza tell us, how do you feel?
I feel so good because nataka kuona between Manchester United fans and Arsenal fans ni wagani wanoma. Wametutishia sana, but today tutaprove.
Wengi wanasema Arsenal mnacheza na mdomo, hebu waambie kitu.
Mdomo gani? Si hata tuongei sana by the way. Tukiamua kuongea tutaongea, tujaongea but tunataka kuongea hapa kwa hii uwanja. Hapa ndo tunaongea. Eh.
So tukitaka kuangalia kwa uwanja tunaona watu wanasema timu yenu imekuwa wakitrain. Ni kweli imekuwa kitrain.
Sisi tumekuwa tuna train every day and
Organized out there pia for the sporting industry for Kenya, and I see we have a bright future ahead of us. Yes.
Apart from kuwa game ya Arsenal leo, ni player mgani sasa tunaangalia game ya Arsenal saa hii? Timu gani tunaangalia kwa hii game ya leo? Tuangalie player mgani?
Ati?
Tuangalie player mgani kwa game ya leo? Which player to watch?
You should the player to watch in Arsenal today.
Yeah.
You should watch Useful Idioti, Big Fish mwenyewe, striker wetu lazima.
Lazima mambo yake. Apart from game ya leo, naona sasa World Cup ishaanza, games zimekuwa zikihappen. What do you think about the World Cup sasa 2026?
The World Cup, the games have been interesting. Me kama mzungu janja na support England because most of my Arsenal boys are there. So nangojea game yetu tuone vile kunaenda, but it's been good so far.
So far so good. Swali.
Na vile vile going forward, manze, how soon do you think, how often do you think this should be happening? Because naona ni kama inakuwa a very big culture.
I think it should be happening very much more often, kusema tu kweli. I think it should become a trending thing. Yes.
So watu wako wakitrain hata kama ni every weekend ndo wasiishiwe na gas.
Manze, tupige mazoezi huku nje.
So tukimaliza malizia, what can you tell the Arsenal fans who didn't make up, ama Arsenal plus Manchester fans who didn't make up to the stadium today?
Yes. Wamekosa because today will be the biggest game na hapo ndio tutajua ushindi ya leo, but we are very sure Arsenal will win it, but next time lazima they should show up.
So Arsenal wakiwin na mpaka Archives tena ama rada ni gani? Form ni gani? What is the plan mkiwin leo?
Tukishinda, ngoja muone tunajaa tao vile tulijaa kwa hiyo parade yetu, itakuwa mbaya.
Si mnasumbua?
Lazima tusumbue the streets, mtajua timu ni gani.
Haya, tumalizie tuambie, najua kama madem ladies, are we going to see an Arsenal fans ladies only team? Kuna wewe, kuna Arsenal girlfriend, kuna wasi mademu wengi sana wana mafans wa Arsenal.
Tunajenga timu yetu, hatutacheza leo, but there will be one. Yes.
Wazi, shukran.
Thank you so much.
Good luck.
Thank you so much.
Sawa.
Wanadada wa Arsenali wanaambia wanadada wa Man United kwamba hapa ni sisi na sisi ni wana Arsenali na sisi ni wenye timu wa Nairobi. Wanaweka lango, lango, wanaweka lango, goli la kwanza kwa wana Arsenali. Ili tuambie nini watu? Tunawaambia nini siku ya leo kwamba wanadada wa Arsenali wanapachika goli la kwanza. Arsenali 1, wanadada wa Man United 0. Mwenzangu, unapotazama mechi ya siku ya leo kwa wanadada, mechi ya leo kwa wanadada inapendeza kweli kweli, kwa maana ni shangwe na nderemo kwa mafans wa Arsenali, ni shangwe na nderemo kwa mafans ambao wamefurika mahali hapa, kwa maana ni mechi ambayo inapendeza kweli kweli. Haya, sana referee, sana referee. Ni shangwe na nderemo kweli kweli. Hii ni Juma Hashim watu wa mama, niko ndani ya studio na kupatia hii mechi live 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 ndani ya Nyayo Stadium. Ni mechi ambayo haijaifanyika, hii ni historia ambayo iko ndani ya Nyayo Stadium kwa wanadada wa Arsenali na wanadada wa Man United. Safi, inaanza kwa utaratibu, anaanza shingoni pale pembeni, mwana Man U anashindwa, mwana Arsenali anachukua kwa urahisi, anakataza na mwana Man U, inaweka pale pembeni, nambari 3 anashindwa, anaweka wapi? Anarudisha pale pembeni, kumkaribisha huyu mwenzangu anaitwa Julie. Julie anashindwa, anaweka pale katikati, kumtafuta nambari 6, nambari 6 wa upande wa wanadada wa Man U anaitwa June. June anaweka pale pembeni kumtafuta huyu mwenzako, anaingia kwa wima, anaingia kwa lakini anakataza na nambari 5 wana Arsenali wanajimwaga pembeni.